Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Watazamaji mnanitazama, mi Prophet James Ndayishimiye, na waomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Kwa siku ya leo somo linaitwa kuvaa upendeze. Kuvaa upendeze. Dunia tunayoishi, wengi wanavaa wapendwe na watu. Hawavai wapendeze, wanavaa wapendwe na watu. Ukiona Biblia inasema vaa upendeze, vaa ujisitiri. Kuvaa na kujisitiri haimaanishi ya kwamba ni kuvaa mavazi upendwe na watu. Hapana. Ni mavazi ya nafsi yako. Wewe pendeza. Watu wengi hawavai vizuri wapendeze Mungu aliye juu mbinguni. Wanavaa wapendeze binadamu. Wanavaa wapendwe na watu. Hawavai wapendwe na Mungu aliye juu mbinguni. Kwa sababu wamekosa walimu wa ukweli wa kuwafundisha. Watu wengi wanaingia madeni. Ukipiga mahesabu utakutana wanawake ni wengi wanadaiwa. Wana madeni ya mavazi. Wengi wanakula deni eti wavae wapendeze, lakini ukiangalia nafsi zao, ukiangalia jinsi walivyo, wanatembea wameoza mbele za Mungu. Mbele za Mungu ni wachafu, kwa sababu wamekosa watu wa kuwafundisha. Mtu akivaa vibaya, mwendee, mshauri, muonyeshe. Kwa sababu wewe unawezekana umevaa suti ya mabilioni, lakini mbele za Mungu wewe umeshaoza. Mimi nawaona kuna wachungaji wengi nawaona wanavaa kweli masuti ya bei, lakini mimi nikiwatazama tu naona ni wachafu mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wanaoyafanya ni mabaya sana. Yale mavazi wamevaa ni ya kuficha uchafu wao. Mjue kwamba Mungu anawatazama, hakuna sehemu najificha. Mjue ya kwamba nimetumwa na Mungu aliye juu mbinguni. Kwa wale hawajui maana ya nabii, nabii wa Mungu aliye juu mbinguni anaona kila sehemu, ni jicho la Mungu. Mimi ninakutazama, nitakuona. Hata kama umevaa nguo za bei, nitajua wewe tu umevaa, lakini ndani mwako ni mchafu sana, umeoza. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, wewe kuwa msafi nafsi yako, jisafishe wewe. Nikisema jisafishe, sio kuoga maji, hapana. Kujisafisha ni kuachana na tabia mbaya, kuachana na usherati, kuachana na uchawi, kuachana na uzinifu, kuachana na uongo, kuachana na wivu, mambo kama hayo. Nitawapatia maandiko msome ila wasaidie. Mimi nakuwa nawaona watu wengi wachungaji kweli wanavaa, wanatumia utapeli, kutapeli watu wapewe hela, wanunue mavazi mazuri ya bei, waaminiwe na watu, wapendwe na watu, lakini mbele za Mungu ni watu wameoza. Tunaweza tukasalimiana, mchungaji wewe, nikakutazama, nikaona wewe mnatembea umeoza. Wewe sio kitu mbele za Bwana. Lakini kwa watu wengine watakuona, watakuheshimu. Lazima uliyechaguliwa mfundishe mtu ajue. Tumeitwa na Mungu aliye juu mbinguni, tumechaguliwa ili tuangalie wale waliopotea, wale wanaovaa vibaya, tuwaelekeze. Ngoja niwaambie jambo moja. Aliyeokolewa kweli kweli, aliyeokoka kweli kweli, hatovaa nguo za aibu, atakuwa anaogopa. Yule ameokolewa kweli kweli hatofanya usherati, Hatafanya uzinifu, atakuwa anaogopa. Kwa sababu kile kimo ndani mwako, kwa sababu umeokolewa, hakitokuruhusu kufanya uchafu mbele za Mungu. Wale wengine wanafanya mambo kama wanasema, oh, ni shetani tu. Ukishamgundua atasema ni shetani tu, lakini kama hujamgundua hatasema ni shetani. Chukua kalamu yako au na Biblia, tutasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tukimaliza tusome Wafilipi sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 8. Mimi nitasoma mstari mmoja tu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5 nasema hivi: iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda hivyo hivyo, mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Mstari wa 3 nasema hivi: maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Sasa watu wengi wamekosa mafundisho ya kuwaelekeza jinsi gani ya kujisafisha, kusafisha nafsi yao, yani jinsi ya kuogopa dhambi. Lakini watu, oh, ule amevaa vibaya, ule ni maskini. Ni heri uonekane mbaya kwa nje, lakini kwa ndani uwe safi, kuliko kuonekana safi kwa nje, kwa ndani umeoza. Ni heri kutajirika kwa ndani kuliko kutajirika kwa nje. Ndugu zangu, mimi nitaendelea kuwashauri na kuwaelekeza. Mimi nawapenda sana. Sipendi muangukie kwenye shimo la moto. Sipendi muangukie kwenye shimo la moto. Ndio maana najitolea kila siku kuwashauri na kuwaelekeza. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kuyafanyia kazi, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.